Kera sasa. Mwanikera, acha nisiwafiche. Tokea kitambo ni tu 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 nimevumilia mpaka mkaona mnipigie kelele kabisa. Si unaona? Staarabikeni bwana, sipendi.
Kaka, tustarabike kivipi? Kwani hutaki nini pesa sisi tutumie simu au nini?
Sivyo, ishini maisha kama yangu. Unaona kwanza ile bagi nilokuja nalo jana hilo? Lina pesa kibao. Hata nilikuwa nimepanga tu na nyinyi kidogo nifungulie kibanda cha kuuza uza tomato, viazi hapo nje. Na wewe kama utachoma choma samaki hapo. Na nyinyi kidogo mjinunulie simu kubwa kubwa, japokuwa si hizi kama hizi zetu, japokuwa mchina. Lakini pia za kupapasa, muonaje?
Afu unajikuta jezi wewe.
Ah, lazima pesa nazo, maisha mazuri, na mimi nataka kidogo na nyinyi niwainue. Shona.
Kwa hiyo sawa.
Sasa lakini si kama mwaweza hizi sauti mzitoe, zanikera mimi. Zanikera ndo mimi na hata nitarudi mapema huko mjini. Mwanikera sana maisha huku bwana, kelele kelele ajabu.
Unajua ndugu yetu bwana.
Ah, kiasi. Pesa hizo. Naam boss. Aha, uzungumzia kuhusu zile milioni 3. Ah, ushaziweka kwa akaunti? Ah, shukran sana. Sasa niko kwa watu wengi kiasi. Acha niingie hapa bedroom kidogo tuzungumze.
Afu asikia vya ametuita. Masela wake tu kwa watu wengi.
Chenye kimenikera ni pale kwa biashara. Mimi nafungulia biashara samaki mimi. Ah, hiyo sitaki.
Afu jamaa kuna dharau nani simangi. Mimi kwa nawaza mwenyewe nifungue ji wholesale ji hardware kubwa yenyewe hapa nisifike mtaa mzima. Mimi biashara kuuza tomato. Sasa na idea. Unaonaje nitie sumu pale kwa tomato.
Wazo zuri.
Tumuue kabisa.
Hilo utakuwa ushafanya wazo zuri kakangu sasa hivi tayari.
Sasa mpaka ile begi moja nalo hata ligusu kumbe liko na hela. Ngoja.
Nakupatia sekunde moja tu.
Wewe nisubiri sasa jamaa. Sasa tulia.
We.
Yes, you are. Itosha.
Kwa hiyo unadhani kinywa hii atakufa?
Hiyo.
Shit mwanangu. Ah, we, bado hii.
Hii bado hii.
Ongeza. Pole pole, sio na jazba bwana.
Kidogo. Ita tusubiri.
Hata kufa haraka hii.
Ita tusubiri. Tusubiri.
Kwa sasa hivi.